Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mzee mzima Jux bana kuzua gumzo kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya siku ya jana bana kusambaza video clip ambayo kiukweli imekuwa ikitrend sana kwa mitandao ya kijamii na watu kujiuliza kwa nini mzee mzima Jux ameamua kufanya tukio kama hili ambalo kiukweli hatukutegemea kwa bwana mkubwa Jux. Majibu yalikuja kwamba kumbe Jux bana ameamua kufanya hivi ili kumuumbua mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Hii ni baada ya Mange Kimambi bana mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii tokea mzee mzima Jux bana awe katika penzi lake jipya na mrembo wake all the way from Nigeria bana, namzungumzia Priscilla bana. Mange Kimambi amekuwa akimzungumzia vibaya sana bwana mkubwa Jux na kusema kwamba Jux bana ni miongoni mwa wanaume ambao hawawezi kuwapa mimba wanawake, kwa maana kwamba Jux hana kizazi, na ndio maana wanawake wengi sana ambao wamekuwa nao Jux bana wamekuwa wakija na kuondoka, kwa maana kwamba wamekuwa wakimkimbia Jux kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anaweza kukaa kwa mwanaume ambaye hana uwezo wa kumpa mimba mwanamke. Ni jambo ambalo kiukweli ilionekana kwamba kama vile mwanadada Mange Kimambi imdhalilisha bwana mkubwa Jux kuonekana kwamba hana uwezo wa kumpa mimba mwanamke ili huyu mrembo Priscilla bana haweze kumkimbia pia bwana mkubwa Jux. Na jana maneno yalikuwa mengi pia baada ya juzi bidada Mange Kimambi kuvujisha hiyo taarifa. Sasa jana hiyo hiyo bwana mkubwa Jux bana ameamua kuvujisha video clip ambayo ikionyesha akiwa ametoka kupima vipimo vya ujauzito kwa baby girl wake Priscilla ambaye ni Mnigeria, na imeonekana kwamba huyu Mnigeria bana kumbe ana ujauzito wa mzee mzima Jux. Kwa hiyo Jux ameamua kuvujisha hii video clip ili kudhihirisha tu kwamba yeye ni mwanaume rijali ambaye anaweza kumpa mimba mwanamke ili kumuumbua bidada Mange Kimambi ambaye amekuwa akisambaza taarifa ambazo kiukweli zimekuwa kama za udhalilishaji hivi kwa mzee mzima Jux, na wengi kusema kwamba kwa nini Mange Kimambi amekuwa akiwaandama sana wasanii kutoka Tanzania, kwa nini ambacho hawa wasanii wamemfanya madada Mange Kimambi, mbona kila siku lazima awe anawazungumzia wasanii kutoka Tanzania? Kwa sababu kama Jux bwana ni miongoni mwa wasanii ambao hawanaga skendo kama wasanii wengine, kwa nini Mange Kimambi amekuwa akimwandama sana mzee mzima Jux? Watu wakasema kwamba huenda Mange Kimambi bwana amekuwa akiwatumia wasanii kutoka Tanzania kwa sababu wana mashabiki wengi, wamekuwa wakifuatiliwa na watu wengi sana, kudhihirisha ile kwamba anavyofuatilia na kuwazungumzia wasanii kutoka Tanzania amekuwa akijipatia kipato, na ndio maana amekuwa kila kukicha lazima awazungumzie wasanii kutoka Tanzania. Amekuwa akimwandama mara kadhaa bidada Zuchu, lakini pia amekuwa akimwandama mara kadhaa bwana mkubwa Diamond. Yote haya ni kuona kwamba ni wasanii ambao wana profile kubwa sana na wamekuwa wakifuatiliwa na baadhi ya mashabiki wengi, na ndio maana kila siku amekuwa akiwazungumzia ili aweze kujipatia kipato bwana. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu haya ambayo yamekuwa yakiendelea baada ya siku ya jana bwana mzee mzima Jux bana kuamua kuvunja ukimya na kusambaza video, kwa maana kwamba kuvujisha video ambayo haikustahili yeye aweze kuivujisha, lakini ameamua kufanya vile ili kumdhihirisha Mange Kimambi ya kwamba yeye ni mwanaume rijali, na hii bana iwe fundisho kwa wanawake wengine wote ambao wamekuwa wakihisi mzee mzima Jux bana hana uwezo wa kumpa mimba mwanamke. Kwa dhahiri kwamba tukae tusubiri huyu mrembo Mnigeria wa mzee mzima Jux ambaye ana trend naye sasa kwa mtandao wa kijamii kwamba tayari ameshanasa ujauzito kwa mzee mzima Jux bana. Sasa baada ya hizi video clip pamoja na picha kusambaza vipimo vya huyu mrembo Mnigeria wa mzee mzima Jux bana, maneno yameibuka pia kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba hii sio mara ya kwanza kwa Jux kusingiziwa kwamba amempatia mimba mwanamke. Yule mpenzi wake wa mwanzo kabla hajawa na huyu mrembo Mnigeria bana, kulikuwa kuna taarifa ambazo zinaendelea kwa mtandao wa kijamii kwamba Jux amempatia ujauzito huyo bibie, na tukija tukaona kwamba huo ujauzito ulipotelea tu katika mazingira ambayo hatukuelewa, na mpaka hapo tukaja tukaona kwamba huyu mrembo alimwacha bwana mkubwa Jux. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hii sio mara ya kwanza kwa Jux kusambaza hivi vipimo bwana. Kwa hiyo huenda ikawa labda hii ni kawaida ya Jux bwana kusambaza vipimo afu baadaye hawa wanawake huwa anawaacha. Kwa hiyo hatuelewi kuna nini ambacho kinaendelea, kwamba hizi mimba ambazo amekuwa akiwapa huwa zinatoka au inakuaje. Lakini all in all, baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba hii ni tabia ya Jux bwana, lakini kusema kwamba Jux amempa mimba huyu Nigeria, sidhani kama hicho kitu ni kweli. Ngoja tusubiri, kwa maana kwamba mimba huwa haijifichi, kwa maana kwamba huwezi kuficha mimba. Tutakuja tu tuione kama kweli huyu mrembo ni mjamzito kwa hiki ambacho amekivujisha bwana mkubwa Jux. Kwa hiyo ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na kuzua mijadala mingi sana baada ya mzee mzima Jux bana kuamua kuvujisha vipimo vya baby girl wake, bana mzungumzia Mnigeria wake Priscilla bana, watu wote waone kwamba kumbe ameshampatia ujauzito tayari juu ya kile ambacho amekuwa akizungumza Mange Kimambi kila siku ya kwamba Jux hana uwezo wa kumpa mimba mwanamke. Sasa imekuwaje? Mbona vipimo vinasoma ya kwamba Priscilla ni mjamzito? Ni kitu ambacho kimeendelea kuzua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii na watu kuzungumza venye ambavyo wanaelewa wao, lakini wapo mashabiki ambao wameunga mkono juu hiki na kusema kwamba ni kweli bana, huenda ikawa labda Jux amempatia kweli mimba huyu bibi, kwa sababu tokea mahusiano yao yaanze bana Takriban miezi 3 hivi sasa inakaribia. Kwa hiyo mimba huwa inaingia siku moja tu, kwa maana kwamba mtu akikutegea tarehe yako ya ujauzito unaweza kupata ujauzito. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hiki ambacho kinachoonekana huenda ikawa labda ni kweli, ila tukae kusubiri tuone kwamba kama ni kweli Jux amempatia ujauzito huyu binti, kwa sababu swala la ujauzito ni gumu sana kulificha. Ni jambo ambalo limeendelea kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho nimekusogezea hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusogezea kwamba mzee mzima Jux bana ameamua kuvujisha vipimo vya ujauzito wa baby girl wake, hapa namzungumzia Nigeria Priscilla bana, na kuonekana kwamba tayari ameshanasa ujauzito wa mzee mzima Jux. Hii ni kwa ajili ya kama vile kumchoma roho hivi au kumuumiza au kumuumbua mwanadada Mange Kimambi ambaye kila siku amekuwa akimzungumzia kwa mtandao wa kijamii tokea amekuwa na mapenzi mapya, kuonekana kwamba Jux hana uwezo wa kumpatia ujauzito mwanamke yeyote. Ndio maana wanawake wamekuwa wakimkimbia bwana mkubwa Jux, na ndio maana hata Vanessa alishindwa kukaa kwa bwana mkubwa Jux kwa ajili ya tatizo hilo ambalo analo mzee mzima Jux ya kwamba hana uwezo wa kumpatia mimba mwanamke yeyote. Lakini pia Mange Kimambi alizungumza kusema kwamba Jux amekuwa akitumia mahusiano yake huyu haya na Mnigeria wake huyu Priscilla bana kumchoma mwanadada Vanessa Mdee ambaye tayari hivi sasa yuko katika mahusiano yake. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kwamba Mange Kimambi amekuwa akimwandama sana mzee mzima Jux hivi sasa, na wengi husema kwamba Mange Kimambi amekuwa akimwandama Jux. Hii ni kwa sababu ya Jux yupo karibu na bwana mkubwa Diamond, kwa sababu Mange Kimambi alishawahi kuzungumza kusema kwamba mtu yoyote yule ambaye yupo karibu na Diamond, ambaye ana urafiki na Diamond, yeye hataweza kuwa rafiki yake na wala hataweza kumsupport hata siku moja, kwa sababu anamchukia Diamond mpaka mwisho wa maisha yake. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mijadala mingi sana na watu kusema kwamba kumbe ndio maana Mange Kimambi pia amekuwa akimwandama bwana mkubwa Jux kwa sababu yupo karibu na mzee mzima Diamond. Ni jambo ambalo linaendelea kuwashangaza baadhi ya mashabiki, lakini pia linaendelea kumake headline kwenye mitandao ya kijamii kama nilivyokuambia hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Sasa unaweza kuzungumza juu hiki ambacho tumesogezea, unasema kwamba ni kweli hivi vipimo ambavyo vinasambaa kwa mitandao ya kijamii kwamba Jux amempatia ujauzito huyu Mnigeria wake Priscilla, kwamba kweli huyu Mnigeria ana ujauzito, au unaungana na wale ambao wanaamini kwamba hata mara ya kwanza yule mrembo wake wa kwanza Jux alivujisha pia vipimo kama hivi hivi, alafu tukaona kwamba huyu bibi ana ujauzito, alafu baadaye tukaja tukaona kwamba ule ujauzito ukawa umepotea. Unahisi kwamba ni yale yale yamejirudia, au Jux kweli amempatia ujauzito huyu Mnigeria ili kumdhihirishia mwanadada Mange Kimambi kwamba yeye ana uwezo wa kumpatia mimba mwanamke? Mdrop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka kufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kale ambako tunatenda hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakurahisisha sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati, maana Bio Media ni kituo chako bora cha kupatia updates zote kali za mastaa ambao wanapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ulikuwa nami mwanzo mpaka kufikia. This is the Vessel Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.